إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tunaendelea na tafsiri katika sura Talaqa, tulikuwa jana tumefika kwenye kauli yake Allah tabaraka wa taala, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbun inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Ndugu zangu katika imani, tulizungumza kwamba aya hii Allah anasema waman yatawakkal ala Allah, na yoyote yule ambaye mwenye kumtegemea Allah, fahuwa hasbun, basi Allah anamtosha. Ndugu zangu, katika mambo ambayo tulikuwa tumeyapitia jana, tulizungumza nini maana ya tawakkul. Tukasema mwanachuoni Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi alisema huwa sidqu al-i'timadu ala Allah, ni ukweli wa kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Yani maana ya atawakkul huwa sidqun al-i'timadu ala Allah, ni ukweli wa mtu kumtegemea Mola wake. Fi jalbi al-manafi', kule kumtegemea Allah ni katika kila jambo ambalo lenye kupatwa nalo manufaa. Wa dafi al-madar, na kuzuia kila aina ya shari au madhara yoyote. Lakini maa thiqatu billah, na kuwa na imani, thiqa maa Allah, kumsadikisha Allah tabaraka wa taala kwa kule mtu kumtegemea Mola wake. Wa fi'l asbab, na kuleta matendo allati ja'alahu Allah asbaban, ambayo Allah ameleta sababu. Anasema fala yakfi sidq al-i'timadi faqat, haitoshelezi kwa ukweli wa mtu kumtegemea Mola wake, bal isipokuwa la budda an tathuqu bihi li'annahu subhana yaqul wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbun. Mathalan, si tunaamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye tunayemtegemea yeye peke yake, lakini Allah ametaka wakati tunamtegemea yeye tuchukue sababu ambayo sababu ile Allah kaambatanisha na kumtegemea yeye. Bwana, njia hii usipite, hapo kuna mnyama mkali. Uwezo ukasema na mimi bwana namtegemea Allah napita. Kwa mtegemea Allah usipite kwenye ile njia. Ndio maana kwamba tunamtegemea Allah na tunachukua sababu ya kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Na haya tunayapata kwenye hadithi ya Abdullah bin Umar. Mtume anasema lau anna tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi, lau kama mngelimtegemea Allah haki ya ipasavyo ya kumtegemea, la razakakum kama yarzuqu tayr, Allah subhana angewaruzuku kama vile anavyomruzuku ndege. Hivi ndege vidogo vidogo hivi havina nguvu, havijui kulima, havina kadha, lakini kwa sababu mioyo yao inamtegemea Mola wao, Mtume akasema lau nyinyi mngemtegemea Mola wenu kama vile ambavyo haki ya kumtegemea, Allah angewaruzuku kama vile mfano wake anamruzuku ndege. Kindege kinatoka asubuhi kinakwenda, kinatoka kwenye kichali chake kinakwenda kwenye kutafuta riziki kule, kikirudi tumbo limeshiba hivi.
Kwa na nyinyi ingelikuwa mnamtegemea Allah hata katika masala ya riski, basi Allah angewaruzuku mfano wa ndege. Ndege hana nguvu, lakini moyo wake una thika baina yake na Mola wake. Ndugu zangu katika imani, na jana tulipiga mifano mingi jana ya jinsi gani ambavyo mtu anavyomtegemea Mola wake, basi ataishi katika ulimwengu kana kwamba ni mfalme katika ardhi hii, hana papatiko lolote, ametulia kwa sababu anaamini kabisa kwamba Allah ndiye anayemtosha. Kuna mifano miwili mitatu, kisha tuendelee na darasa letu linalofuata. Ndugu zangu katika imani, moja katika mifano ambayo ukiona yakini, kwa sababu kumtegemea Allah ni thika baina ya mtu na Mola wake, ana imani thabiti baina yake na Mola wake. Katika vita vya Ahzab, vita vya Ahzab au vita vya Khandak, vita vile ndugu zangu katika imani, asili yake alitoka mmoja katika Mayahudi, walikuwa wawili, Huyai ibn Akhtab na wenzake, wakazunguka bara zima lile, wakaenda katika vitongoji vya viji vya Waarabu, wanatafuta majeshi ili waungane kuja kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila wanapokwenda wakaanza kupata kuungwa na majority, lakini walipofika Makka wakaonana na wakubwa wa Makka, kiwepo kina Abu Sufyan, wakati huo ndio alikuwa anaongoza jeshi. Likaundwa jeshi kubwa sana, na jeshi lile likawa lina maafikiano kugawana katika baadhi ya ngawira na mali. Masahaba ridwanullah alayhim hawana habari, Mtume hana habari kama ulimwengu wakati huo watu wanakusanyana kwa ajili ya kuja kuivamia Madina. Hawa Mayahudi hao walivyoafikiana na Makureishi, likatoka jeshi kubwa sana, likaanza kuondoka kuja Madina, kuja kuipiga vita Madina na watu wake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akateremka Jibril kumpa wahi Mtume. Mtume akakuta masahaba wakashauriana maandalizi ya haraka yawe ya namna gani, kila mmoja akaanza kutoa rai. Salman al-Farisi akatoa rai, kwa sababu Salman al-Farisi ye alikuwa ni mtu ambaye anatoka Fursi, anatoka Fursi kule. Akaelezea, ya Rasulullah, maandalizi ya haraka sisi watu wa Fursi tulikuwa tunafanya, wanapotaka kuvamiwa tunachimba handaki. Lile handaki tukichimba tunazuia mavamizi ya aina yoyote. Mtume akaafiki rai ile, masahaba wakaafiki rai ile. Sasa mji wa Madina ulikuwa ni mji tofauti zamani, tofauti na hivi mji wa leo wa Madina. Mji wa Madina ulikuwa una lango la kuingilia. Lango haina maana mlango, hapana, isipokuwa huku nyuma ilikuwa ni tofauti. Ule upande wa mashariki, kila aliyekuwa anakuja Madina, huko kuna ardhi iliyokuwa kavu sana. Kwa alikuwa anataka kuja Madina alikuwa anaingilia ule upande wa Kuba, na huku ndo anaingia katika mji wa Madina. Likachimbwa handaki, handaki kwa tabu sana. Ndani ya siku 14 takriban handaki limeshasimama. Walikuwa hawana matrekta, hawana vifaa isipokuwa ni visururu vidogo vidogo. Handaki ile likachimbwa kwenye ule upande wa watu kuingia pale. Ala kuli hali, ndugu zangu, Madina ikavamiwa ikazingirwa. Lakini huku nyuma ndani ya Madina kulikuwa kuna kabila moja la Mayahudi, nalo ni Bani Quraidha.
Kwa sababu makabila mengine yalishatimuliwa, Bani Nadhir na Banu Qainuqaa walikuwa wameshaondolewa, likabaki Bani Nadhir. Sasa majeshi yameshalizingira Madina, tahamaki roho za watu, kila mmoja mapigo ya moyo yapo, hofu dunia, maana dunia wakati huo ndio imeizingira Madina. Hawakujiandaa na vita vikubwa kama vile, lakini wao kumtegemea Mola wao, Allah alijalia sababu ya ushindi na fatihi. Kwa maana kila ambaye anayemtegemea Mola wake, Allah anampa njia na Allah anamuokoa na madhira kama yale. Sasa Allah anatukumbusha yani hali waliokuwa nayo kipindi hicho na jinsi gani walivyomtegemea Mola wao. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomwamini Allah, udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni sana neema ya Allah iliyokuwa juu yenu. Idh jaatkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha, pindi ambapo yalipokujieni majeshi, fa arsalna alayhim rihan, Allah akawapelekea yale majeshi upepo, wa junudan, na majeshi Allah alokuwa ameyatuma. Maana walillahi junudu samawati wal ardi, kwake Allah kuna majeshi yaliyokuwa mbinguni na ardhini. Allah akawapelekea jeshi la upepo, kisha na majeshi mengine malaika. Lam tarauha, nyinyi hamkuyaona yale majeshi, lakini kwa hali mlokuwa nao nyinyi. Wa kana Allah, na alikuwa Allah bima taamaluna basira, alikuwa anawaona jinsi hali mlokuwa nayo. Idh jaukum, ile jeshi lilivyoijieni nyinyi, min fawkikum, kutoka juu yenu, mbali kabisa huko Makka, wa min asfala minkum, na chini yenu katika vijiji vya karibu na nyinyi mlivyokuwa navyo. Wa idh zaghatil qulubul absar, wakati huo nyoyo zilipokuwa zimeingiwa na hofu iliyokuwa kubwa sana. Wa idh zaghatil absar, pindi macho yalivyokuwa yanataka kukodoka kutoka nje kwa hofu, kila mmoja jicho kalitoa. Wa balaghatil qulubul hanajir, na nyoyo zimekaribia katika mashingo, yani hofu hata kupumua hamwezi. Watadhunnuna billahi dhununa. Hapo kuna makundi mawili, kundi la waumini na kundi la wanafiki. Kundi la waumini na kundi la wanafiki. Wanafiki wakaanza kumdhania vibaya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini waumini wakamdhania Allah kheri na wakamdhania Mtume sallam kheri. Walikuwa wana imani ya kweli. Allah anasema hunalika btuliya almu'minun wazulzilu zilzalan shadida, hapo ndipo ambapo Allah alivyowapa waumini mtihani uliokuwa mkubwa na walitingishwa mtingisho uliokuwa mkubwa sana. Allah anasema wa idh yaqulu almunafiqun, hapo waliposema wanafiki, walladhina fi qulubihim marad, na wale ambao walikuwa wana maradhi katika nyoyo zao, ma wa'adana Allahu wa rasul illa ghurura. Jamani, haikuwa ahadi ya Allah na mtume wake ila ni udanganyifu mtupu. Hapa wanafiq wakasema, jamani, hali si mnaiona yale aliyotuahidi Allah na mtume wake yote ni uongo mtupu, wanafiki. Lakini Allah anawasifu waumini wa kweli, ambao waumini hawa wanasema walamma raa almu'minuna alahzab, pindi waumini walivyoona yale majeshi yaliyokuwa yamewazunguka. Walamma raa almu'minuna alahzab Qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Yakini, yani baada ya wao kuona hali ile, ndio imani ikawa ya juu zaidi, na wakasema haya ndio ahadi ya Allah na mtume wake, wala hawakuzidishiwa isipokuwa ni ile yakini na kheri kutoka kwa Mola wao. Sasa yakini walokuwa nayo, kilichosababisha ni amri ya Allah, akayafukuza majeshi yote bila hata wao kuingia kwenye vita, na wakapata ngawira na mali nyingi. Hizi ni ithbati kwamba yule mtu ambaye mwenye kumtegemea Mola wake, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala anampa njia iliyokuwa salama. Hata katika vita vya Uhud, vita vya Uhud vilipatikana kwa ile hali ambayo ya kulipiza kisasi baada ya Waislamu kushinda vita vya Badri. Likatoka jeshi Makka kuja kulipiza kisasi, na vimepiganwa Madina, mashekhe wanajua, vimepiganwa eneo ambalo la Uhud. Uhud ni pale pale Madina, ni pembeni. Zamani, yani kwa leo Madina, ukiwepo katika msikiti wa Madina wenyewe, ukiona msikiti wa Madina, ukinyanyua macho hivi unaona jabali la Uhud limeanzia huko limekuja we mpaka huko. Sasa hiyo sehemu ambao walikuwa wamepigana pale Waislamu, ndugu zangu, ajabu, ni karibu na mji wa Madina. Kwa leo ni ndani ya Madina, kwa leo ni ndani ya Madina. Zamani ilikuwa nje ya Madina mbali, lakini leo ni ndani ya Madina. Vita vile, tarehe inasema Waislamu walipata hasara sana, na baadhi wakasema hapana, walioshinda ni Waislamu pamoja na kupata hasara. Kwa nini walishinda Waislamu wakati vitabu vya tarehe vinatuambia bana Waislamu ndio ambao walopigwa? Lakini kwa nini walishinda? Baadhi ya wanazuoni wanasema ni kwa sababu ya tukio la yakini, tawakkul waliokuwa nayo Waislamu ilikuwa kubwa, wakasema Waislamu walishinda. Kivipi? Sura yake, jeshi limekutana, Mtume salama akawaambia, nyinyi watu 50 nyinyi kaeni kwenye kilima hicho, kilima kifupi sana, kaeni hapo. Mkikaa hapo, kiongozi wenu nani? Abdullah ibn Jubair, kaeni hapo, msiteremke hata kama mtatuona tumepigwa mpaka ndege wanakuja kutudonoa, marufuku ni kuteremka. Kaeni hapo, msiteremke. Watu 50 kaeni hapo. Vita vikaanza, wale walikuwa wapiga mishale wale mpaka hivi, vita vimeanza kupamba moto, Waislamu wakaanza kushinda, piga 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 piga, wakaanza Makureishi na makafiri kukimbia, wale 50 wale wakaanza jamani, ngawira, mali zinaondoka, na wao wakateremka. Khalid ibn Walid alipoona hali ile kabla ya silimu, akaona ehe, fursa, akazunguka, wakawaweka Waislamu katikati, wakaanza kupigwa Waislamu vita, wakafa zaidi ya mashuhada 50 70, akiwepo Hamza ibn Abdul Muttalib ammi yake na Mtume, akiwepo babake na Jabir bin Abdullah al-Ansari na wengine chungu mzima kina Mus'ab bin Umair na wote. Sasa wakati katika vita vile Waislamu wameshanyong'onyeka pale, ndugu zangu, na Mtume alivunjwa meno manne katika vita vile, rubaiyatu. Kwa imani waliokuwa nayo na tawakkul waliokuwa kubwa kabisa, Makureishi wakaanza kushangilia, wanaondoka, watu wanakwenda kule, wanaondoka. Mtume amesimama pale na maswahaba wanavuja damu, wanakusanya maiti na kadhalika. Ghafla Abu Sufiani, jamani, tumefanya nini sisi? Kwa nini tumwache Muhammad na watu wake? Silikuwa ndio fursa ya kuwamaliza kabisa. Sasa wakati wanaambizana warudi wamalize kazi waliokuwa wameibakiza, hawajaondoka kwenda mbali sana.
Mtu mmoja akawasikia kwamba jamani, hapana, turudini. Wakati wanageuza warudi, Allah akamletea wahi mtume wake katika sura Al-Imran, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aya hii ndugu zangu, Allah anasema yastabshiruna bi ni'mati min Allahi wa fadli, yani wale pamoja na hali waliokuwa nayo masahaba, wamepigwa, wameuawa na kadhalika, lakini yastabshiruna bi ni'mati min Allahi wa fadli, wanafurahia ile ahadi ambayo walikuwa wamepewa na Allah na kutokana na fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Bi ni'mati min Allahi wa fadli wa anna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, ajra almu'minin, na Allah hapotezi kabisa ujira, malipo kwa wale waumini kwa yale waliokuwa nayo na vile walivyokuwa wamepata. Alladhina stajabu lillahi wa rasul, ambao walimuitikia Allah na mtume wake, min ba'di ma asabahum qarhun, baada ya kupigwa wakauawa baadhi yao. Lilladhina ahsanu, kwa wale ambao waliofanya mazuri, minhum, miongoni mwao, wattaqau, na wakamcha Mola wao, ajrun adhim, wanapata malipo yaliyokuwa makubwa. Kisha alladhina qala lahumun nas, Allah asema alladhina, ambaye alikuwa mtu mmoja, lakini hapa imekuja kwa sigha ya jamu, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lahum. Jamani, mtu mmoja sasa, nimewasikia wale Makureishi wamekusanyana tena kwa ajili yenu, fakhshawhum, ogopeni, wanarudi hawa kuwamaliza. Fazad jamu fakhshawhum fazadahum imana. Sasa angalia, imani yao ikawa thabiti kubwa, imeongezeka maradufu. Waqalu, wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Neno hili kwamba anatutosheleza Allah na ndiye mlinzi aliyekuwa mwema, wakamtegemea Allah. Makureishi wakaingiwa hofu, wakaanza kukimbia wenyewe. Allah akasema fanqalabu bini'mati min Allah wa lam yamsasuhum su, wakala mbio. Watu wa tarehe wakasema hapana, vita ni ile ya mwisho walioamua ina maana wale walifanya nini? Walikimbia. Na ili neno hasbunallahu wa ni'mal wakil, ambao ndio inaonyesha kumtegemea Allah, wamelisema vipenzi wawili wa Allah, Khalilur Rahman Ibrahim hina ulqiya fi nar, alipotupwa ndani ya moto alisemaje? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Na akasema Muhammad na masahaba katika wakati huu wa vita vya Uhud, hasbunallahu wa ni'mal wakil, fanqalabu bi ni'mati min Allah wa fadl. Kwa Muislamu anatakiwa awe ni mtu ambaye mwenye kumtegemea Allah. Na hili neno ndugu zangu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahi ni katika dhikri iliyokuwa kubwa mno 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 mno. Yaani Muislamu anatakiwa adumu kwa hili neno hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lina siri iliyokuwa kubwa sana. Siri Qur'an inatueleza ushindi aliopata Mtume umetokana na hii kumtegemea Allah, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na kuna vitabu vimetungwa vingi sana ambavyo vinaelezea fadhila za hili neno hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaani ukitaka kuangalia jinsi gani Qur'an na visa ambavyo jinsi gani watu wema walikuwa wanamtegemea Allah, kwa sababu kumtegemea Allah kunakwenda na yakini. Ona tu hata katika vita la Firauni anakuja kumwangamiza Musa na Bani Israili, wamefika kwenye ukingo, ndugu zangu, ukingo wa bahari. Wanageuka huku nyuma, wanaona vumbi, jeshi la Firauni linakuja. Firauni na Hamana wanakuja kuwaua. Wanamgeukia Musa, wanamwambia Inna la mudrakun. Musa, tumefikiwa sasa, tunauawa. Yani tunauawa, tuende wapi? Maana mbele bahari, hakuna huku wala huku. Inna la mudrakun. Angalia quwwat al-i'timadu ala Allah. Musa anambia kalla inna ma'i rabbi sayahdini. Hapana, hatuwezi kuangamia, haiwezekani hata siku moja. Kwani mimi na Mola wangu sayahdini, atanipa njia. Njia ikuja ikaja ikaja. Allah kaambia Musa, piga bakora baharini, ikapasua, wakapita, na Firauni akaangamia. Lakini kitu gani ambacho kilimliwaza Musa? Mimi na Allah. Hata wakati Mtume sallam yuko pangoni na Abu Bakar radhiallahu anhu, Makuraishi wanafika pale wakiwa kina Abu Jahl na wengine wanafika mpaka pale, wanaangalia, hili ndio pango jamani, hawezi kuingia huko. Mwongozaji wa nyayo anaambia, jamani, nyayo zangu mimi wa elimu yangu zinaishia kwenye pango hapa. Abu Bakar anamwambia, ya Rasulullah, lau mmoja wao atachungulia chini ya unyayo wake tu hivi, labda atatuona. Mtume angalia yakini na thiqa na kumtegemea Allah, anaambia ma dhannaka ya Abubakar bi ithnain Allahu thalithuhuma. Wewe bani ya Abubakar, wewe unadhani nini bani? Mtu ambaye yani wawili watatu wao ni Allah, sikuja hapa Allah ametuongoza. Ndugu zangu, kwanza visa vya uongo kwamba walikuja buibui pale, akaja sijui nani njiwa akataga sijui akafanya haya mambo ni yale, yani ni visa vya uongo, havijathibiti mambo kama hayo, lakini kuonyesha tu kwamba yani yakini aliyokuwa nayo Mtume sallam na anamfundisha Abubakar, anafundisha umma wake. Akamwambia hapana, sisi tuna Allah. Nini dhana yako Abubakar? Kwa wawili watatu wao ni Allah. Kwa haya ni katika mambo ambayo na yako mengi ukitaka kuelezea wallahi, yani muda wetu yani utatupa mkono. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna thalathat ashhur wallai lam yahidhna wa ulati alahmali ajalahunna an yad'ana hamlahunna waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra dhalika amru Allahi anzalahu ilaykum waman yattaqillaha yukaffiru anhu sayyi'atihi wa yu'dhimu lahu ajra. Ndugu zangu katika imani, aya yetu ya leo ni aya ya 4 na ya 5. Allah subhana anasema wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale waliositisha hedhi miongoni mwa wanawake wenu, inirtabtum, ikiwa wataingiwa na shaka, tutakuja kuona shaka ikoje huku mbele. Faiddatuhunna thalathat ashhur, basi eda yao watakaokaa itakuwa ni miezi mitatu. Wallai lam yahidna, na wale ambao hawajaanza kupatwa ada zao, kwa maana watoto wadogo ambao hawajavunja ungo, hawajaweza kuingia katika ada zao. Wa ulatul ahmali ajalahunna an yad'ana hamlahun, na wale wanawake ambao wajawazito eda yao ni mpaka pale ambapo an yad'ana hamlahunna, watakapozaa jamii ya kile ambacho kilikuwa ndani ya matumbo yao. Waman yattaqillaha, na yote yule ambaye mwenye kumcha Mola wake, yaj'al lahu min amri yusra, Allah anajalia katika jambo lake analifanya kuwa jepesi. Dhalika amrullah, hii ndiyo amri ya Allah tabaraka wa taala. Hii ndiyo amri ya Allah tabaraka wa taala. Anzalahu ilaikum, Allah ameiteremsha kwenu nyinyi. Waman yattaqillaha, na yote mwenye kumcha Allah Tabaraka wa taala yukaffir anhu sayiatihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia makosa yake, wa yu'dhimu lahu ajra, na atampa ujira uliokuwa mkubwa. Ndugu katika imani, kuna mambo mengi kidogo ambayo tunapaswa sisi Waislamu kuyafahamu. La kwanza, haya yamegawanyika sehemu mbili. Fungu la kwanza, haya yanahusiana na ile yani talaqa raj'iyya au bainunati as-sughra, talaka rejea. Ndugu katika imani, kuna masala hapa tuyasome yanayofungamana na mlango huu ambao tunaouelezea hivi sasa. Ya kwanza, mimba ambayo tanqadhi iddatu biwad'i, inamalizika kwa mwanamke kujifungua, ni mimba ya namna gani? Je, mimba ile ni pale tu ya wiki moja, ya wiki mbili? Alhamdu alladhi tanqadhi iddatu biwad'i, mimba ambayo inaisha kwa eda baada ya kujifungua, mimba ambayo mwanamke ambaye anamaliza eda yake ni mimba ya namna gani? Kwa sababu eda ya kufiliwa ni miezi 4 na siku 10. Eda ya kufiliwa ya mwanamke kafiwa na mume wake, na eda ya kuachwa ni miezi 3, miezi 3 kwa mwanamke ambaye ameachwa na mume wake, talaka moja, talaka mbili, au mwanamke ambaye aliyefiwa na mume wake kafiwa na mume wake lakini mjamzito, inakuwaje sura yake? Narudia, eda ya kuachwa talaka moja ni miezi 3 akiwa mwanamke sio mjamzito. Walmutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathat quru, na wale wanawake wenye kuachwa eda yao watajizuia kwa nafsi zao ndani ya muda wa miezi 3, thalathat quru, yani tuhuru tatu. Akiingia kwenye ada yake akimaliza, akiingia kwenye ada akimaliza, akiingia kwenye ada yake akimaliza, ndiye ameachika. Mwanamke mwenye kuachwa ambaye si mjamzito, eda yake ni miezi 3, ambayo ni katika talaka rajia. Ama mwanamke ambaye ameachwa na mume wake, ameachwa na mume wake, eda yake akiwa ni mjamzito ni mpaka atakavyokuja kujifungua. Na mwanamke ambaye aliyefiwa na mume wake, utaratibu anatakiwa yeye abaki kwenye eda yake miezi 4 na siku 10. Sasa akiwa ni mjamzito, hukumu inabadilika. Maana eda ya miezi ya kuachwa akiwa si mjamzito, Allah anasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, na wale wanawake ambao wenye kufiwa na waume zao, walladhina, na wale wanaume ambao yutawaffawna minkum, wamefishwa, wayadharuna azwajan, na wakawaacha wake zao, yatarabbasna bi anfusihinna, watangojelea katika nafsi yao, ina maana kukaa katika eda arba'ata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10. Hawa ni wale walioachwa wakiwa sio wajawazito. Ama yule ambaye aliyeachwa akiwa na ujauzito au akafiwa, Allah anasema wa ulatul ahmali, na wale wanawake ambao waliokuwa ni wajawazito, Ajalahunna, muda wao wa eda, an yad'ana hamlahunna, eda yao itaisha baada ya kujifungua kila kilichokuwa ndani ya tumbo zao. Sasa wanasema wanazuoni, mwanamke akiwa mathalan ana mapacha, kabeba ujauzito wa mapacha, mwanamke huyu eda yake iwe ndefu iwe fupi, ni mpaka atakapojifungua jumla ya watoto wote waliokuwa tumboni. Yaani kwa mfano kajifungua saa 7 kulwa, tumeita mtu kulwa saa 7 mchana, hapo hatutoka kwenye eda maadamu ndani ya tumbo kuna kiumbe kingine. Kwa hiyo mpaka aje ajifungue na yule ambaye aliyekufanya aliyekuwa tumboni, sawa muda umekuwa mrefu au mfupi. Mwanamke labda kafiwa na mume wake, na yeye ana ujauzito wa miezi 9 na wiki kadhaa, akafariki mume wake, mwanamke huyu eda yake itakuwa ni pale atakapokuwa amejifungua, sawa hata kama ni wiki 2. Akishajifungua tu pale, eda yake imefanya nini? Imemalizika. Sawa muda umeondoka au umefanyaje, muda mrefu au muda mfupi. Si umeelewana? Yaani mwanamke ambaye ni mjamzito, mimba kubwa labda miezi 9, 8, sheria ni kwamba eda yake itakaa mpaka atakapokuja kufanya nini? Kujifungua. Sasa mwanamke huyu mumewe kafariki, kakaa wiki moja akajifungua, basi mujaradi kujifungua tu anatoka katika nini? Katika eda. Miezi 4 na siku 10 hazitomhusu yeye. Dalili katika hii ma rawahu al-Imamu Muslim fi sahihi min hadithi Subayyah al-Aslamiyya annaha kanat tahta Sa'd ibn Khawla wa huwa min Bani Amir ibn Lu'ay. Huyu mwanamke anasema wakana mimman shahida Badra, anasema fatufi anha fi hajjati alwadaa wa hiya hamil, yani mume wake alikufa katika hijjati alwadaa naye alikuwa ni hamil, mjamzito. Anasema falam tanshab an wada'at hamlaha ba'da wafati, haikuchukua time kidogo, ila akafanyaje? Akajifungua. Falamma ta'allat min nifasiha, ile kukatika kwa damu ya nifasi yake. Baada ya kujifungua, wanawake wanatofautiana, wako wengine siku wiki moja, wengine wiki mbili, wengine chini ya hapo. Nifasi ya damu ya wilada baada ya kujifungua na mwanamke ilipokatika tu, mwanamke akaanza kujipamba, na mmewe hakuwa muda mfupi amefariki. Akaanza kujikwatua, kujipamba. Anasema fatajammalat lilkhutabi, yani walikuwa wanajipamba wanasubiri riziki zao sasa zije. Unajua watu wa zamani walikuwa mambo ya ndoa mepesi sana kwao, sio kama leo. Leo ndoa imekuwa ni katika mambo kwa Waislamu magumu mazito, lakini wale wa zamani kwa kwao ni kitu very simple, hamna shida. Sisi leo ukitaka kwanza kuoa lazima ujiandae mambo mengi magumu sana. Angalia huyu mwanamke mumewe kafariki katika hijjatul wadaa, kajifungua tu, kamaliza kujifungua akajiweka utayari wa kupokea posa haraka. Sisi leo kwanza uitishe kikao cha familia, Uandae bajeti, vikao kama 6, uandae na kadi za michango, alafu siku ya harusi yenyewe unataka kwanza ualike watu mashuhuri na fulani na fulani, uwepo wao na kadha, mambo chungu mzima hawakuwa nao wao, kwa sababu ndoa katika vitu vilikuwa vyepesi sana kwa maswahaba ilikuwa ni wakati ule. Mtu anaweza kuondoka nyumbani asubuhi akarudi jioni keshaoa. Walikuwa hivyo. Yaani utaka kujua hiyo hadithi ya kisa cha Abdurrahman ibn Auf ambaye alikuwa ni katika watu wa karibu sana na Mtume. Anaoa mwanamke wa Kiansar, Mtume hajui wala hakutaka kumwambia Mtume nimeoa. Anamkuta Mtume, mbona unaona kwenye athari ya hina kidogo, ambaye nimeoa, basi fanya tawalima. Kisha hawakuwa yani hata wakwenda kumwambia Mtume mimi naenda kuoa familia ile fulani, unasemaje na kadha kadha, kwa sababu kwao ilikuwa ni vitu vyepesi. Mtume umeoa, basi fanya tawalima. Umeona, sisi leo kuna ndoa bila kufika fulani na fulani na fulani na fulani, kiama kitasimama. Sasa amejipamba, fadakhala alaiha Abu Sanabil, akaja Abu Sanabil, Abu Sanabil rajul min bani Abdiddar, huyu ni katika jamii ya familia Abduddar. Faqala, akasema mali arak mutajammila, mbona kuona umejipamba? Kwa sababu desturi mwanamke yote anayefiwa akaenda mpaka miezi minne na siku 10. Sasa nashangaa, mbona kuona umejipamba nje ile ada iliyokuwepo. La'allaki, yeye akafahamu Abu Sanabil, la'allaki tarjiina nikah, wewe unatarajia kuolewa wewe, huwezi kujipamba hivi. Wallahi ma anti binaki hatta tamura alayki 4 ashhur wa 10, uwezi ukaolewe mpaka kwanza ipite miezi 4 na siku ngapi? 10. Elimu aliyokuwa nayo yeye yule bwana Abu Sanabil anasema, qalat, yule mwanamke akamwambia ambaye ni Subay'atu, falamma qala li dhalik jama'tu alayya thiyabi, nikakusanya nguo zangu, jamani, nikajiandaa kutoka nje, yani ile kutoka nje ili niondoke kwenda kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hina amsaitu fa ataitu Rasulullah, nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasaltu an dhalika, nikamuuliza ya Rasulullah, mume wangu amekufa katika hijatul wadaa, mimi nimejifungua, nilikuwa mjamzito, sasa nimejipamba, nimeondoka, yani nimetoka nje ya eda, hebu niambie ya Rasulullah, nini hukumu yake? Faaftini biannani qad halaltu hina wada'tu hamli. Mtume akasema, bana we mbona siku nyingi kwenye eda haupo tena, wewe ushatoka. Umeona, hina wada'tu hamli, baada ya kufanya nini? Kujifungua. Kwa tufahamu ndugu zangu, desturi ya Muislamu mwanamke anayekuwa ameolewa akiwa ni mjamzito, basi sheria inasema mwanamke yule anapojifungua tu baada ya kifo cha mume wake, anapojifungua tu basi eda yake imefanya nini? Imemalizika pale. Wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale wanawake ambao ada zao zimekatika pengine kwa utu uzima. Ndugu zangu, katika mambo mengi ambayo hivi sasa tunakwenda nayo, maswali mengi sana ni kuhusu ada za kina mama. Wengi hawaelewi, wake zetu lazima waelewe. Wanawake leo wako ambao nguvu zimepungua, nguvu za maumbile, yani nguvu zao za mwili. Kama wanaume tumechoka, tunaanza kuchoka. Kwa wanawake wengi, wengine ikifika miaka 40 wanakata damu ada zao, wengine kutokana na madhara ya kula baadhi ya dawa hizi, kwa hiyo kukatika ada zao kwa kuja mapema. Sasa ikitokea mwanamke ambaye ada yake imekatika akapewa talaka na mume wake, je, hukumu yake itakuwaje? Sasa hukumu yake Mwanamke yoyote ambaye ada yake imekatika kwa utu uzima, kapewa talaka na mume wake, sawa iwe talaka rajia bainunati sughra au bainunati kubra, talaka tatu akaondoka na kufanyia kukaa eda kwao, eda yake itakuwaje? Allah anatuambia wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale wanawake ambao imekatika ada yao ya mwezi hawatoki tena. Inirtabtum, ikiwa mtatia shaka sasa nafanyaje? Allah anasema faiddatuhunna, eda yao itakuwa thalathatun ashhur, kiasi utapigiwa miezi mingapi? Mitatu. Kwa mwanamke ambaye anaingia kwenye ada yake, ina maana akiingia kwenye ada akitoka inahesabika qur'i moja, tuhri moja. Anaingia anatoka, anaingia anatoka. Kipimo ni kule kutoharika baada ya kuingia. Sasa huyu haingii tena, tufanyeje? Allah kamhukumia, maadamu yeye ada yake imekatika, atakaa miezi mitatu tu. Miezi mitatu ikimalizika, anafanya wala dhalil amin, katoka kwenye eda yake. Kisha Allah akasema hapo, walai lam yahid, hata wale wanawake ambao katika ada hawaingii kabisa. Na hapa kidogo ambapo tutulie, watoto wadogo, maana mtoto mdogo anaruhusiwa kuolewa, lakini baada ya khibra ya kina mama, kwa bana wako wanaochelewa mpaka miaka 20, yani kwa watoto wa kike miaka mpaka 18 wanachelewa kuingia kwenye ada zao, amekuwa dhaifu katika maumbile yake. Lakini kuna wengine miaka 9 mtoto wa kike, mwingine miaka 8 anaingia kwenye ada yake, mwingine 11, 12. Kwa maumbile ya watu wa zamani kidogo walikuwa wana afya, wanawahi kuingia kwenye ada zao. Sasa ikatokea mtoto wa kike anakuwa, lakini ada yake haingii, anakuwa haingii, itakuwaje? Sheria sasa, Allah anasema yule mwanamke ambaye ameolewa lakini hajapata ada yake, eda yake itakuwaje? Naye anachukuliwa hukumu kwamba thalathat ashhur, miezi mingapi? Mitatu. Na hapa ndugu zangu, inakuja katika masala ambayo mathalan mwanamke ana desturi katika ada zake, maana damu ya kina mama jamani ni wake zetu, mama zetu. Kwa hiyo tu kwenye aya sawa. Maana hii darasa siku moja nilikuwa nikifundisha darasa ya kina mama, nikifika hapa jasho linatoka kwenye pua, nashindwa kuendelea, nabaki unajua. Mwanamke wana damu tatu, yani wanawake kimaumbile yao katika utokwa na damu tatu, yani hizi damu tatu ndio asili ya maumbile Allah ameumbia wanawake. Damu ya kwanza ni damu al-istihadha, ni damu ya ugonjwa, damu ya ugonjwa, damu al-istihadha ina alama zake. Damu ya istihadha ni damu ambayo nyekundu, haina harufu, nyepesi. Kwa mwanamke wakati fulani anaweza kutokwa na damu ya istihadha. Damu ile inatoka pengine kwenye rahim, katika mfuko wa uzazi. Damu ile ikitoka, mwanamke anakuwa ni tahir, yuko sawasawa na anaweza akaswali, akafunga, na hata tendo la ndoa anaweza akalifanya na mume wake. Tukote. Damu ya pili, damu ya hedhi ambayo inakuja kwa ada yake. Kwa inawezekana ikawa yaumu wa laila siku moja, na inawezekana ikawa siku 3, 7, wingi siku 15. Na damu ya pili, ya tatu, damu ya nifasi. Hii inakuja baada ya wilada, baada ya kuzaa. Sasa ikitokea katika darasa letu mwanamke ana, maana kuna mwanamke wakati mwingine inaunga Damu ya istihadha na damu ya hedhi ndio wakati mmoja, damu ya ugonjwa na damu ya hedhi zikaja kwa pamoja, inakuwaje? Maana hapo utamhukumu mwanamke asiswali, asifunge, asitufu tawafu ifadha. Basi matendo aliyokatazwa mwanamke ni matendo manne tu akiwa katika ada yake ya hedhi: asiswali, asifunge, asitufu tawafu ifadha, tawafu aina yote, sawa, tawafu aina yote, na asikutane na mume wake. Matendo mengine yote atafanya, kushika msahafu kama hivi, kusoma atasoma, haambiwi haramu kama wanavyosema baadhi ya yani, mwanamke akiingia kwenye ada yake bana asishike msahafu.
Hiyo imezoeleka sana.
Hiyo hamna dalili kwamba asishike msahafu. No. Mwanamke akiingia kwenye ada yake, kauli sahihi kabisa, hakuna dalili yoyote inayomzuia mwanamke anapokuwa kwenye ada yake asishike msahafu wala asome Qur'an, hakuna dalili. Ama ile aya wanaoitumia mambo ya ikhtilafu za wanazuoni, lakini kauli kwa sahihi ni hiyo. Ile aya la yamassuhu illa almutahharun wanaistadili watu, lakini aya ile inakusudia katika lauhil mahfudh, innahu fi, yani hii Qur'ani Allah amehifadhi kwenye nini? Lauhil mahfudh. La yamassuhu illa almutahharun, ambao ni malaika, haikusudii msahafu kama hiyo. Ama yani Qur'ani mwanamke anashika kwa sababu asili ya mwanamke ni tahir, mwanadamu ni tahir, sio najisi, na walikuwa wanasoma Qur'ani. Sasa mwanamke akiingia kwenye ada yake, lakini ameshapewa talaka, narudi hapo kidogo, amepewa talaka lakini kuna damu ya istihadha ya ugonjwa vimechanganyikana, tutajuaje ili tumhukumie mwanamke huyu sasa akae eda ipi? Na yeye hajui hii hapa ni kwenye ada yangu ya mwezi au niko kwenye damu ya istihadha. Tuko wote ndugu zangu? Damu ya mwanamke ya hedhi ni damu ambayo ina sifa maalumu tofauti na damu ya istihadha. Damu ya hedhi ya kina mama sifa yake kwanza ni nyeusi, nzito, ina harufu. Kwa mwanamke akichanganya ni vipi ataelewa? Tutamwambia kwanza bitamyiz, apambanue. Atapambanuaje? Kile kinachomtoka anakiangalia kina sifa ipi, sifa ipi? Akiona sifa ile ni ile sifa ambayo ilotajwa, nyeusi sana, nzito, ina harufu, tuambie hii ni hedhi. Tuambie hapa sasa, anza kuhesabu masiku ya, yani hesabu masiku yako. Ikimalizika tuambie bwana, hapa sasa imemalizika. Kama una ada ya siku 5 au siku 7 au siku 3, hapo utaangalia, unaruhusiwa katika matendo mengine. Kwa hiyo haya yanakuja vile katika upande wa hukumu ya nini? Ya talaka. Na ikitokea yule mwanamke ambaye ada yake imekatika kabisa, akaingia akapewa talaka, kafikisha mwezi wa kwanza, mara ikamtoka, tuambie aanze upya, aisabie kulingana na ada ya hedhi jinsi ilivyo, inabatilika. Kama vile ambavyo mwanamke ambaye kapewa talaka, atalaka rajiia, kakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa pili na nusu, bado wiki moja atoke katika ndoa, si ndio? Mara mumewe kafa, mumewe kafa, yale ya atalaka, ile talaka ile inachukuliwa yote inayo kibindoni, kwa sababu alikuwa ni mke. Tunaanza hukumu mpya, miezi 4 na siku 10, na anarithi kama utaratibu wa sheria jinsi unavyosema. Ndio mambo ya sheria ya dini. Mtu kapotea, Jamani, iliingia mfano hapa masala ya ile utekaji, kwa nini nasema nini? Wasiojulikana, mtu anatekwa. Jamani, familia fulani kwa kuna mtu mzee mmoja, mbona tumuoni bwana, mbona tumuoni? Watu jamani, tafuta, wamekwenda vyombo vya dola wanauliza, wamekwenda wapi mahospitali, wamekwenda wapi, wamekwenda wapi, hajulikani mtu. Tafuta mji mzima, hakuna. Sasa hukumu yake kadhi anafanyaje? Mtu huyu ambaye rajul mafqud, kuna haki ambazo zinafungamana na yeye, haki za mirathi, haki za watoto, haki za mke. Tutafanyaje sasa? Hapa tutarejea kwenye urfu nasi. Urfu, desturi ndio itahukumu. Yaani Uislamu umetanguliza desturi ya watu, desturi ya jamii. Uislamu ile desturi ndio itachukua hukumu. Wal aslu fi adatina al ibaha hatta yaji sarf al ibaha. Kwa tutachukua ada ya desturi ile ambayo inakwenda kwenye, inatoa hukumu ni gani, na desturi ndio imechukua yani nafasi kubwa katika baadhi ya sheria katika upande wa Uislamu. Narudia tena, desturi ya jamii, wenyeji wa maeneo yale wanapewa kipaumbele na sheria ya dini katika kujenga hukumu ya kisheria katika mambo mengi ya dini. Nitatoa mfano. Mwanaume ndio hivyo kapotea, haijulikani amekufa au yuko hai. Kitakachofanyika hapo, kadhi atahukumu yule mwanamke akae eda au asikae eda kutokana na desturi ya jamii wenyeji wa pale. Yaani mwanaume anapopotea, hajaonekana, habari yake imekatika katika mji. Je, miaka mingapi? Wenyeji wa Mwanza labda mathalan, mtu akiwa amepotea hakuna habari yake miaka 5, miaka 10, tunahukumia amekufa. Siku ambayo ile hukumu itakapokuwa imewekwa, labda baada ya miaka 10 hakuna habari yake, ikitimia ndiyo mwanamke anakaa eda ya kufiwa. Desturi ndio inahukumu. Inawezekana Mwanza ikawa miaka 5, Shinyanga ikawa miaka 6, Dar es Salaam ikawa miaka 10. Inategemea na wenyeji wa eneo lile, mtu anapokosekana habari yake inachukua muda gani kupata ithbati, inakuwa ni muda gani. Sio, tumeelewana? Lakini ndio desturi ya wenyeji inaweza ikatuelezea hata kwenye swala, hata funga. Yani ili mtu awe ni msafiri au hukumiwe kwa bwana huyu bwana ni msafiri huyu, huwezi kuipata kwenye dalili ya kisheria kutoka hadithi ya Mtume. Inasema hivi, msafiri ni yule ambaye anayetoka katika mji wake akienda sehemu fulani, ikipita sifa yake ni 1 2 3, huyu ndio msafiri, anatakiwa apunguze swala, hakuna, au afungue, hakuna. Ila desturi ndio itakuja kutuhukumia. Wenyeji wa eneo hili wanasema kutoka hapa mpaka hapa anahesabika mtu ni msafiri, hukumu unafanya inachukuliwa hukumu pale. Kwa hiyo rajul mafqud, mtu ambaye amepotea, mke wake atakaa eda baada ya desturi kumhukumia miaka 5 au 6 au 7 ya eneo lile, ndio linasemaje. Lakini kuna mtu anatolewa katika eda hiyo ya miezi mitatu, miezi mitatu, miezi 4 na siku 10, au kujifungua sawa kurefu au muda mrefu au muda mfupi. Inakuwaje sura yake? Sura yake, kuna watu ambao yani hakai eda kabisa. Kina nani hawa? Hawa ni wale ambao ameolewa lakini hakuingiliana na mume wake. Kaolewa hakuingiliana na mume wake, hawakufanya tendo la ndoa. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlomwamini Allah, idha nakahtumul mu'minati, pindi mtakapooa wanawake, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawapa talaka yao, min qabli an tamassuhunna, kabla hamjawaingilia mkafanya tendo la jimaa, tendo la ndoa, fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha, hawa hawana kwenu nyinyi eda yoyote ambao wanaopaswa wao wakae eda. Kwa ukimwoa mwanamke yoyote kisha ukampa talaka, na hiyo inawezekana kivipi? Sura yake inawezekana mtu anaoa kisha asema na mimi naenda kumalizia masomo kidogo, alafu nikirudi ndio tunafanya sherehe, tunaishi pamoja. Wako watu hivyo. Ama bana, hapo mimi mwanamke nampenda, acha nimuoe, nikimaliza kumuoa pengine anasoma, akimaliza masomo mimi ndio tutafanya sherehe, familia zimekubaliana. Anaoa, baada ya muda masla yangu mwanamke mbona kabadilika, mbona kuna kadha, anaamua kumpa talaka. Kwa kile kitendo cha kumpa talaka tu yule mwanamke, sawa, pale pale yeye mwanamke anakuwa yani hahitaji kukaa eda kwa sababu hawajakutana kimwili, ambao almutallaqa qabla almasis la idata alaiha. Ndugu katika imani, inshallah tutaishia hapa kwa hii kauli ambayo tumeipitia leo, inatosha insha Allah. Allah anasema wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale wanawake ambao iliyokatika ada zao, yani wamekata tamaa, min almahidh, kutokana na ada zao, min nisaikum, katika wake zenu, inirtabtum, ikiwa mtatilia shaka, faiddatuhunna thalatha ashhur, basi eda yao itakuwa ni muda wa miezi mitatu. Wallai lam yahidna, na wale wanawake ambao hawajawahi kuingia katika ada yao hata mara moja. Wa ulatul ahmali, na wale wanawake ambao ni wajawazito, ajaluhun, eda yao, an yadhana hamlahun, ni pale ambapo watakapokuwa wamejifungua watoto wao, au ajalahun, yani an yadhana, watakapokuwa wamezaa, hamlahun, mimba zao, watoto ambao kwa wamezaa, ambao ni jamii ya watoto wote waliokuwa tumboni. Waman yattaqillaha, na yote mwenye kumcha Allah, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah anajalia katika jambo lake wepesi. Dhalika amrullah, hii ndiyo amri ya Allah, anzalahu ilaikum, alokuwa ameiteremsha kwenu nyinyi hukumu hii. Waman yattaqillaha, na yote mwenye kumcha Allah, yukaffir anhu sayiati, Allah anamfutia makosa yake, wa yu'dhimu lahu ajra, na Allah anamlipa ujira uliokuwa mkubwa. Kama una swali. Naam.
Swali langu ni ya mtu ambao anafanya ukaidi,
Mwanamke ambaye amefanya ukaidi, mwanaume
mwanaume anamwingilia mke wake akiwa kwenye hedhi, hukumu yake ni ipi?
Naam. Mwanamume ambaye anayemwingilia mke wake kwa nguvu, mke akiwa kwenye ada yake, sawa. Moja ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa, yanahitaji toba kwa Allah tabaraka wa taala, sawa. Mwanamume anayemwingilia mke wake katika ada yake, basi inampasa mwanamume yule na mwanamke yule wakiwa wameafikiana. Kwanza, hukumu ya kwanza, ikiwa kwa mwanaume kamuia kwa nguvu, toba kwa Allah mwanamume, na vile vile ni katika madhambi yaliyokuwa makubwa, lakini kuna kafara ya kisheria ambayo ni ya sadaka, anatakiwa aitoe. Kama wameshirikiana kwa pamoja, basi jukumu lao vile vile watubie kwa pamoja kutokana na kosa katika madhambi yaliyokuwa makubwa. Lakini tunazungumzia sheria ya dini. Sheria ya dini, mwanamume na mwanamke wanaweza wakafanya mulahaba. Mulahaba ni kule kuwa pamoja, wakakutana, wakisiana mpaka mmoja, mpaka wakamaliza haja zao bila kuingiliana, bila kuingiliana. Sheria inaruhusu. Mtume sallam, Aisha anasema ilikuwa Anajifunga vizuri, chukua nguo sawa, wanajifunga maeneo ambayo yani hawafiki katika maeneo ya tupu, sawa. Kisha wanachezeana, ina maana wanafanya mulaba, romance na nini, mpaka watu wanakidhi haja zao. Lakini nataka watu ambao wanaweza wakadhibiti matamanio. Kiwapata watu wamekwenda vibaya, mambo yanaweza kugeuka. Hata kwenye saumu, sheria haijakataza mtu kumbusu mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani kwenye saumu. Kiss nini, kumbusu mke wake. Yani kwa kawaida, yani watu wana ada zao. Mtu anatoka asubuhi aenda kazini, mke wangu Allah kujalie kila kheri, Allah mume wangu, sheria haijakataza. Lakini lakini wanasema wanazuoni, maana hadithi imekuja, mtu mmoja kijana alikuja kwa Mtume, ya Rasulullah, ayuqabbil rajul imra'atahu? Tusema hapana. Kisha akasema hadithi ya pili, Mtume akasema naam yuqabbil. Aljam baina hadithain, kusaisha hizi hadithi mbili, akasema yule mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumiliki matamanio yake. Sasa ukiwa huna uwezo wa kumiliki matamanio, hapo unaambiwa hebu kaa kando. Mwanzo
Swali langu kuhusu swala la talaka, kwamba mwanaume anakuwa anasema kwamba wewe iko siku nitakuacha, umeelewa?
talaka.
Lakini hatoi tamko ya kwamba nimekuacha, iko siku nitakuacha, au anaweza akaambia familia yake, huyu mtoto wenu iko siku nitamwacha. Je, hili limekaaje?
Sawa. Yani lafdhi ya talaka, talaka ni lafdhi ambayo mwanamume anaitoa iliyokuwa sarihan au kinaya, ndio inathibiti talaka. Sarihan ni kumwambia mtu anamwambia mke wake, bana, mimi nimekuacha. Hiyo ndio nini? Talaka. Kinaya ni maneno ambayo katika jamii yakitamkwa yanakuwa yameashiria talaka, na yenyewe imethibiti. Mfano, kuanzia sasa wewe tena nenda kwa familia yako, kutokuwa katika dhima yako. Na kuna maneno kama hayo bana, wewe kwanza, mimi dhima kwako tena sina, wewe alhaqi bi ahliki, nenda kakutane na familia yako tena. Kwa sema inaambatana na nia ambayo mtu anakuwa anafanyaje, anaiweka ya kuacha. Ndio maana yani mlango kuna mambo mengi, yani unajaribu mfano leo katika kesi ambazo tulizokuwa nazo nyingi, shekhe, nimemwacha mke wangu lakini sikuwa nimekusudia, ni hasira tu. Si wanaachana watu hivi? Hasira tu shekhe, hasira. Je, kuna talaka, yani aghlabu ya talaka nyingi kutokana na hasira. Sasa hasira gani ambayo ndio sheria inasema hii sio talaka? Ni ile hasira ambayo imempanda mtu mpaka ikaondosha akili yake. Lakini zile hasira za watu kugombana, chumvi imepungua, sisi kwambia talaka, zile talaka inasihi kwa sababu gani? Ana uwezo wa kuimiliki nafsi yake. Ile hasira mpaka ghadhabu zinaondoka, yani adhabu inakuwa ni kali mpaka mtu anapelekea kama mwenda wazimu, hajui anachokifanya. Hapa talaka haijakaa. Lakini ile ya kawaida hasira, talaka inakaa. Sasa wakati hiyo sio talaka, huo ni waidi, ni maonyo. Wewe yani kuwa makini maana yake. Kwa mfano mtu akamwambia mke wake, wallahi ukitoka kaenda harusini leo mimi nakuacha. Tunawaambia wake zetu, wallahi ukienda kwenu leo mimi nakuacha. Mwanaume anaondoka, mwanamke anaoga, anavaa, anaenda. Mnasemaje? Talaka sio talaka, Sheikh Muhammad? Talaka sio talaka? Talaka Sheikh Muhammad, talaka. Ibn Baz rahmatullah alayhi anasema hii sio talaka, hii sio talaka. Huyu hakudhamiria kumwacha, alichodhamiria ni kumhofisha asiondoke nyumbani. Nisikize vizuri. Yaani lengo la mwanaume ni kumfanya mke wake asiondoke nyumbani. Kwamba wallahi ukitoka wewe, wallahi nakupa talaka. Mwanamke anaondoka kwa sababu mwanamume hakudhamiria kumwacha, angebaki angeachwa.
Ilikuwa ni kumhofisha. Lakini je, mwanaume kiapo chake inabidi afanyeje? Yukafir kafaratul yamin, inabidi alipe kafara, kafaratul yamin. Kwa sababu mwanaume hakuwa na nia ya kumwacha, alikuwa nia ya kumkofisha. Na ndio fatwa Ibn Baz kafutu masala hii. Naam mzee.
Sababu mimi nilikuwa naulizia kuhusu kafara, kwa sababu unapozungumzia kafara hujatoa kiwango cha kafara. Kuna kafara ya kusema mtu atafunga siku 14 au atatoa sadaka.
Okay. Mzee anasema neno kafara ni nini? Kafara, mzee, kafara ni lafzi ambayo imekusanya kutokana na hukumu aina tofauti, na kila hukumu, kila kafara ina hukumu yake. Yaani kwa mfano leo mwenye kumwingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani, si analipa kafara? Kafara yake ni ipi? Tunakwenda kwa utaratibu. Utaratibu. Kwanza, an yu'tika raqaba, aachilie huru mtumwa. Sawa? Hawezi afunge miezi miwili mfululizo. Hawezi ndio alishe maskini 60. Hiyo ni kafara. Lakini ni kafara hiyo ya nini? Tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kafara al-adhihar, kumjiharamishia kwa kumwambia mke wako au yani mke wako, anti alayya kadhahri ummi, yani wewe unafanana kama mama yangu tu wewe. Yani nataka kumfanya mke wake kujiharamisha, wewe nini bana, wewe si kama mama yangu tu. Au wewe, na inachukua hukumu vipi kwa wale wote wenye isma kwa mwanaume. Mfano wewe ni kama dada yangu, yani wale ambao mwanaume hawezi kuingilia, au wewe kama shangazi yangu. Sasa ikitokea hivyo inakuwaje hukumu yake? Hukumu yake ni kama hiyo, itqi raqaba, saumu shahraini, au kafara kulisha maskini 60. Sawa? Hii inayokusudia mimi ni kufunga kwanza itqi, kuachilia mtumwa huru. Huna uwezo huo, kufunga siku 10. Siku 10. Siku 10. Kafara yamini hiyo inaitwa. Sawa? Siku 10. Au unalisha masikini 10 katika mlo ambao wewe hauna share yake hapo. Yaani ukiwalika ule nao inabidi uongeze lishe ya watu 11. Ndio kafara ya yamini. Na hii kafara, wallahi mimi siwezi kuongea kabisa, mimi siwezi kuongea kabisa mimi na Hamza. Kesho mtoto umeongea naye, akamwambia si umeongea naye lipi? Kafara ya yamini. Kwanza hutaki kufanya hivyo. Kafara yake unataka kufanya, unalisha maskini. Kwanza una itqi au kufunga siku 10, uwezi unafanyaje? Unalisha maskini 10. Au mimi bana, watu wamegombana na wallahi wabillahi watallahi, nyumbani kwa Musa sikanyagi. Kesho tu niliapa bana. Unalipa kafara.
Kusudio langu, unajua unapotamka kafara, kuna watu wanasikiliza hapo, lakini hawaelewi maana yake,
Kafara ndugu zangu katika imani, swali zuri sana.
hawaelewi.
Kafara ni mtu amekuwa kafanya kosa fulani ambalo kosa lile halikubaliki kwa mujibu wa Uislamu. Tukote? Kwa ili asameheke dhambi zake, Allah ameweka utaratibu ambao wa kufuta kosa lile. Upo mzee?
Ndio,
Hapa kwa akifanya kosa lile sio kafara kubwa, mambo matambiko ya kienyeji.
kwa sababu unakuta mtu anasema mimi mtoto fulani hawezi kukanyaga kwangu, lakini haelewi kuwa kuna adhabu yake kama panatamka.
Kusema mtoto fulani asikanyage kwangu haijawa kafara. Huwezi kulipa kafara mpaka kiapo.
Sasa nakuta wanapitisha na viapo wengine wazazi.
Mpaka aseme kiapo, mpaka inafunga ndio kafara tuliamini. Mpaka mtu awe mwenye kuapa.
Lakini shekhe, sasa mtoto kamkosea baba yake, sema mpaka afanye jambo fulani ndio nimsamehe, analiapa kwa jina la Allah.
Unajua viapo ndugu zangu, yani viapo ni mambo mabaya sana.
Yani sheria ya dini hatutaki kwa tunaapa hapa. Ndio maana leo mtu anasema wallahi billahi tallahi mimi sijafanya, watu wanaona achizi tu. Kwa nini? Sio ameshazoea, yani viapo vimekuwa ni kitu, yani kitu chepesi sana. Lakini zamani hata kwa wazee wetu, au wazee kwa wazee wao au hata wao walikuwa wadogo, kuna watu ukimwambia bana hapa kama kafanya kosa, wallahi hapa anajua bana hii ni yani hapa hata.
Tunachapwa.
Kwa nini? Kwa sababu kiapo ni kitu ambacho adhimu. Ndio wewe angalia mfano, yani yamini alghamus, yani mtu anaangamia, yani watu wanaangamia katika mambo ya viapo. Lakini leo ile wallahi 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 imekuwa kama vile mfano maji ya kunywa, imekuwa ni kitu ambacho yani rahisi. Umeona? Kwa sababu alama ya kuwapa zamani ni wanafiki. Ndio maana Allah anasema ittakhadhu aymanahum junna, walifanya viapo vyao kama kinga, kama kinga. Sasa mfano mzazi amwapie mtoto kwamba umefanya hivi, wallahi ukanyagi kwangu, wallahi. Umeona? Analipa kafara ya nini? Yaani Muislamu anatakiwa yani awe mbali na hivi viapo.
Kuja ni swala au kasri, tunafuata urfu ya sehemu ile au nini, tunafuata umbali.
Swala ya jamaa tunafuata urfu.
Maana kwa mfano kama hapa na Sengerema, Sengerema hajatimia nini ili kwa sababu
Yaani hivi kwa mfano sisi wenyeji wa Mwanza, tukitoka sisi Mwanza tukienda Sengerema, kwetu sisi tunahesabia ni safari.
kwa Sengerema pia vile vile Sengerema.
Na Sengerema akija hapa ni safari. Na mtu akitoka hapa akaenda Misungwi, sisi watu wa Mwanza sasa Misungwi ni safari kwetu. Mtu akifika Misungwi ataswali kasri, atapunguza swala mtu wa Misungwi kwetu sisi. Na wa Misungwi akija hapa ni hivyo hivyo.
Lakini sasa shekhe,
Lakini inawezekana sehemu nyingine ikawa masafa yale ikawa kwao sio safari, kwa wao watahukumiwa kwao sio safari, masafa sisi tumeyaona hapo. Kwa mfano leo sheria ya dini, mtu ambaye ni msafiri kaenda Dar es Salaam, wa Mwanza kaenda Dar es Salaam, kaenda Dubai, kaenda China, kaenda Hong Kong, kaenda Marekani, kaenda muhimu, katoka kwenye mji wake, sawa, kafika kule, hukumu ya kubaki pale aswali kasri, kwa sababu kuswali kupunguza swala ni bora zaidi, sawa, na ndio bora, yani kwa msafiri kutimiza au kuswali kasri, ipi bora kwake? Kasri, sawa, kwake bora. Je, tutamwambia pale siku moja, siku mbili, siku tatu, wiki, mwezi? Unanielewa? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi, wako wanaosema siku tatu, wakistadili kisa cha Mtume sallam katika Fathu Makkah. Wako wanaosema siku 19, moja ni kauli Ibn Abbas, yani riwaya Ibn Abbas, na wako waliokwenda wakasema Ibn Taymiyyah, na ni kauli ambayo rajih, hata kama mtu anapiga miezi 6 katika mji ule, maadamu pale yeye atabaki kuwa ni mwenyeji, hajanuia ikama. Yaani mtu kafika, nimekuja na jambo langu nashughulikia na dokumenti zangu hizi, nimekuja zipite, anaingia ofisini, akitoka ambapo njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho. Yaani hajanuia ikama, na pale anajua yeye sio kwao, yeye anaweza kuondoka wakati wote, akimaliza ile jambo lake, hata kama miezi 6 7, ataswali kasr, atapunguza. Sababu bado desturi ya wenyeji wa mji ule, utamwona yule ni mgeni, sio mwenyeji, amekuja kwa shida yake, anaondoka. Tofauti khilafu mwanafunzi. Mwanafunzi ni mtu ambaye hata kama anakuja pale yani anajua muda maalum atakokaa pale. Labda bwana, mimi nimekwenda kusoma pale, nimekwenda kusoma mathalan university pale. Pale mimi nitakaa miaka 2, ataswali kawaida. Kwa nini? Tayari anajua muda ambao uliokuwa nao wewe pale, yani muda umekuwa muhaddad, umewekwa pale, tofauti na mtu ambaye kaenda hajui anaondoka leo au kesho. Na vile vile hata kwenye kufunga
Kwa mfano mimi nimezaliwa Bukoba, lakini muda ambao nimeishi hapa na miaka 70. Tena mimi najipigia mwenyewe, mimi na miaka 70. Lakini Bukoba nimeishi miaka 14.
14.
Sasa ni wapi penye kukasiri swala?
Bukoba, kwa sababu ni mkimu wa Mwanza. Kule ni asili tu umefanya nini? Umezaliwa. Mtume alipokwenda Maka ndio alipozaliwa, alipofika Maka aliswali kasri.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.